Viongozi wengine wa makumi elfu, wa maelfu, ili kuwepo na mgawanyo wa kazi. Zile kazi ndogo ndogo.
Na misingi hiyo kama ilivyofafanuliwa katika katiba yetu, na hapa kuisimamia misingi hiyo daima.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Mungu nisaidie.
Ni kweli we muweza.
Amen. Amen.
Deus Ignace Lwakatare, nimepokea wito wa kuwa katibu wa jimbo Karagwe Kagera Magharibi wa kanisa la Calvary Prayer Church.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Maarifa Mwisraeli, uliwavusha
Ninakiri kwa kiapo kutimiza wajibu wangu.
watumishi wako umewapa yote waombayo,
Calvary Prayer tuko katika kanisa zuri sana ambalo liko miongoni mwa yale makanisa ambayo yanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
uamualo hakuna wa kulipinga.
Amen.
Mimi kama askofu mkuu siwezi nikafanya majukumu yote nikayaweza katika makanisa yote Tanzania, lakini chini ya askofu mkuu kuna katibu mkuu. Baada hiyo uongozi wa juu, ukitoka hapo utaingia viongozi ambao ni maaskofu katika majimbo. Kutoka kwenye maaskofu wa majimbo unaingia wachungaji wa makanisa, na chini ya wachungaji wa makanisa kuna wazee wa makanisa na mashemasi wa kanisa. Hao wote tunafanya kazi pamoja kwa ajili ya huduma ya Yesu Kristo. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana siku ya leo tuko hapa. Ndio maana siku ya leo tuko hapa. Lakini jambo ambalo nataka nikwambie, hachaguliwi mtu tu kwamba ni kiongozi, anatakiwa kuwa na sifa. Haleluya.
Amen.
Anatakiwa kuwa na sifa za uongozi. Ziko sifa za uongozi, na hizo sifa ni sifa za kimungu. Haleluya. Unajua Mungu wetu ni mtakatifu. Haleluya. Mungu asiyependa uharibifu, Mungu asiyependa dhambi, Mungu asiyependa uovu. Na yule anayechaguliwa ili ayafanye mambo mema katika jamii, katika serikali, katika kanisa, katika familia, kila eneo, anataka awe mwaminifu na awe mtenda mema, awe mtu wa kweli, awe mtu wa haki. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Ndio maana utaona, muombe tena msomaji wangu, katibu anisaidie kusoma pale. Kuna mambo ambayo aliangalia akamshauri huyu baba mkwe Yethro, baba mkwe wake Musa, akamwambia Musa kwamba watu, akamwambia achague watu wenye sifa.
Amen. Kwenye mistari tusome kuanzia ule mstari wa 19. Anasema anaposema sikiliza neno, sasa neno langu nitakupa shauri.
Usikilize ushauri anaompa.
Mstari wa 19.
Ndio.
Sikiliza sasa.
Sikiliza sasa.
Yeah. Sikiliza sasa.
Sikiliza sasa.
Wewe unaweza ukasoma, mimi nitakuwa na Sikiliza sasa.
Okay. Neno langu nitakalo nikupe shauri,
Sikiliza sasa neno langu nikupe shauri,
na Mungu awe pamoja nawe.
na Mungu awe pamoja naye. Maana Musa alikuwa ni mcha Mungu.
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu,
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu,
nawe umletee Mungu maneno yao,
nawe umletee Mungu maneno yao,
nawe utawafundisha zile amri na sheria,
na wewe utawafundisha zile amri na sheria,
nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea.
na wewe utawaonyesha njia inayowapasa kuiendea. Maanake njia ya haki, njia ya kweli, njia ya kutenda mema, kuwatendea watu mema, kuwatendea mambo ambayo yatawaendeleza, mambo yatakayowafaa.
Zaidi ya hayo, ujipatie katika watu hawa
Zaidi ya hayo, ujipatie Kati ya watu hawa sasa sifa nataka anazitaja sifa, zisikilize hizo sifa.
Watu walio na uwezo wenye kumcha Mungu.
Watu walio na uwezo wenye kumcha Mungu, wenye uwezo wa akili timamu, wenye kumcha Mungu, maanake wenye kutenda kweli, wenye kutenda haki, wenye kutenda mapenzi ya Mungu, hao ndio wapate, hao ndio wachague, hao ndio waingie katika zile nafasi.
Watu wa kweli,
Watu wa kweli,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu, wachakachuaji, watu wala rushwa, watu wenye kupenda mapato ya aibu. Anasema hao ajiepushe nao.
Ndio sifa hizo.
Ndio.
Ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu, na wakuu wa mia, na wakuu wa 50,
Ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu, na wakuu wa mia, na wakuu wa 50, na wakuu wa 10.
na wakuu wa 10.
Mungu wetu asifiwe. Unaona, anaenda anagawanya gawanya, anagawanya gawanya ili kurahisisha uongozi. Na utaona huu ndio mfumo hata serikali zote duniani wanafanya, kama nilivyokuambia kutoka kwa rais wa nchi, na kuja kwa mawaziri, na kuja wabunge, na kuja wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wa tarafa, kata, kijiji, kitongoji. Unaona, hiyo yote inarahisisha uongozi, hatua za uongozi. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanaotakiwa kukaa katika ngazi hizo ni watu watenda mema, watu wa haki, watu waaminifu. Amen.
Amen.
Pia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza sura ya 3 Ni neno la kuaminiwa.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi ya askofu.
Atamani
Tulia hapo kwanza. Haleluya. Leo tunakwenda kumsimika askofu pamoja na katibu pamoja na mweka hazina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hao wanasimama ni viongozi, wanapenda kusimama kwa ajili ya jimbo la Kagera Magharibi. Mungu wetu asifiwe. Na Mungu anasema, maandiko matakatifu yanasema, yeye anayeipenda kazi ya waskofu afanya jambo jema.
Yeah.
Mtu anayependa kazi ya waskofu, kazi ya uongozi, kazi ya kuwaongoza watu wa Mungu, anafanya jambo jema. Endelea.
Basi imempasa askofu
Basi imempasa askofu
awe mtu asiyelaumika,
awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja,
mume wa mke mmoja. Si tumewaonyesha, ndio maana wamekaa na wake zao. Haleluya. Hawana wake zaidi. Katibu alipokuwa anatambulisha hapa, anasema ana mke mwanamke. Haleluya. Hawana lawama nyingine yoyote kinyume na hapo.
Mwenye kiasi
Mwenye kiasi na busara, mtu wa busara, mtu mwenye kiasi na busara,
na busara, mtu wa utaratibu,
mtu wa utaratibu. Hawa unaona viongozi hawa tunaokwenda kuwasimika leo, tumewaona, Mungu amewaona ya kwamba hawa ni watu wenye busara pamoja na wake zao ni watu wenye busara. Amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya watumishi hawa wa Mungu.
Mkaribishaji,
Mkaribishaji, wana uwezo wa kuhimili kuwakaribisha wageni, si wachoyo.
Ajuaye kufundisha.
Hawa wanajua kufundisha hawa. Hawa ni watumishi wa Mungu, tena wamesoma, wamepitia kwenye vyuo, wamefundishwa, wanajua pia kufundisha.
Haleluya. Hachaguliwi mtu holela holela tu akaokotwa tu barabarani. No. Amechaguliwa, amechunguzwa, ameelimishwa. Ndio.
Si mtu wa kuzoelea kimpumu na rubisi na kangara.
Si mlevi wa kuzoelea gongo. Unaweza ukakuta kiongozi mwingine anaenda kazini lakini tayari ameanza kuyumba yumba. Atamuongoza mtu? Mambo ya ofisini atayaweza? Sasa hawa watumishi wa Mungu hawako huko.
Si mpiga watu,
Si mpiga watu. Hawa yani
Hawa ni teri ya bunyasi. Yani wapole. Wapole.
awe mpole.
Ni wapole hawa.
Si mtu wa kujadiliana,
Si mtu wa kujadiliana katika mambo yasiyofaa.
wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Si wapenda fedha hawa. Zile fedha za aibu. Unajua mtu, fedha sio mbaya mtu akawa nazo.
Lakini kuna fedha mtu anaweza akazitaka katika maisha yake, ni fedha za aibu. Hizo hazimfai mtu wa Mungu, na kwa tabia ya jinsi ya namna hiyo hawezi kumuona Mungu, hawezi kwenda mbinguni kukutana na Yesu, hawezi kuishi pamoja na Yesu kwa sababu ya pesa za aibu. Na wako watu watumishi wengi wenye kuuza maji, wenye kuuza chumvi, wenye kufanya vitu vya ajabu, ni pesa ya aibu mbele za Mungu. Mungu hajatutuma tuuze maji, hajatutuma tuuze mafuta. Amesema tulihubiri neno lake, Injili, habari njema inayemwokoa mtu na kumkomboa mtu kutoka kwenye dhambi. Jina la Yesu linatosha, damu ya Yesu inatosha, neno la Mungu liko wazi, linatosha. Tunatakiwa kuyafuata hayo. Hayo ndio yanayoijenga imani ya mtu, lakini si mafuta, si udongo, si maji, si vitambaa. Hivyo hivyo ni vya wanadamu wenyewe, mapato ya aibu. Endelee.
Mwenye kusimamia nyumba yake vema,
Mwenye kusimamia nyumba yake vema, sio mgomvi. Mme na mke unakuta wagomvi. Hapana, anaisimamia nyumba yake vizuri, anasimamia watoto wake vizuri, anapendana na mke wake, mke anampenda mme wake, mme anampenda mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo,
ajuaye kutiisha watoto wake
ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu, mlezi mzuri.
katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atatunzaje kanisa la Mungu?
Umelisikia hivyo hilo? Mtu asiyejua kusimamia nyumba yake vizuri atawezaje kusimamia kanisa la Mungu? Lakini hawa watumishi wa Mungu hawa tumewaona wanajua kusimamia nyumba zao vizuri.
Hawa wanaweza wakalisimamia kanisa la Mungu, kuhakikisha ya kwamba wanawalea watu wa Mungu vizuri, kondoo wa Bwana, mpaka kuwafikisha, wanahakikisha ya kwamba wameenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amen. Okay. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni.
Wala
Asiwe mtu aliyeongoka karibuni, yani asiyeokoka karibuni, mwamini mchanga, mtu ambaye bado ni mchanga. Huyu anaweza akachanganya mambo ama akajivuna.
Asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje abai kukubona bagire bati ogwo mushumba akika muntu wa Mungu, ni mtu wa Mungu kweli, ni mtenda haki kweli, huyu baba ameokoka, mama mchungaji ameokoka, sio mdanganyifu, ni mtu wa kweli. Amen.
Endelee.
Amen.
Ili asianguke katika lawama
Asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
na mtego wa Ibilisi.
Mungu wetu asifiwe. Amen.
Amen.
Ndio maana siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuwaweka wakfu hawa watumishi wa Mungu kwa kanuni za kimungu ili wawaongoze watu wa Mungu, na watakuwa viongozi wenu wazuri kabisa kuhakikisha ya kwamba hawamkwazi mtu yeyote, wanahakikisha ya kwamba wanakuongoza vizuri ili wakufikishe kwa Mungu. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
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 Baada ya kuyasema haya machache, ninayo mengi ambayo ningeweza kuyasema, ningeweza kuhubiri sana, lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda wetu, basi niseme hii inatosha, lakini twende katika lengo, tuwaweke hawa watumishi nao
Tuweke watumishi wa Mungu, mtakuwa nao, wataendelea kuwasaidia, kuwaongoza. Ni watu ambao Mungu amewathibitisha
kwamba wataifanya
kazi yake. Ili waweze kuyakiri yale ambayo watakuwa wakiyafanya katika utendaji wa kazi ya Mungu iliyoko mbele yao. Amen. Karibu.
Amen. Kiapo cha utumishi. Mimi Mchungaji Ezekiel Everest Bizinda nimepokea wito wa kuwa askofu wa jimbo la Kagera Magharibi wa kanisa la Calvary Prayer Church, na ninakiri kwa kiapo kutimiza wajibu wangu hivi. Namba 1, natambua wajibu wangu wa kwanza ni kulisha, kuchunga, kuongoza na kulinda kanisa la Mungu. Naapa kwamba nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Namba 2, nakiri kuwa kanisa la Mungu ni takatifu. Kwa hiyo nitajitahidi kujenga kila kitu kwa mtazamo huo wa utakatifu na kukemea dhambi na uovu wote katika kanisa bila mjadala. Naapa kwamba Mungu nisaidie. B. Kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli, hivyo sitaruhusu ila, uongo na mafundisho potofu yanayopingana na kweli ya neno la Mungu katika kanisa. Manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa mshahara na walimu wa uongo hawatakuwa na nafasi katika kanisa. Na hapa kuwa nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. C. Kanisa la Mungu ni moja na Yesu aliagiza tuwe na umoja. Hivyo nitajitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Sitaruhusu matengano wala mgawanyiko wa mwili wa Kristo kwa sababu ya tofauti za kikabila, kikanda, kihistoria au nyingine yoyote. Mungu nisaidie. D. Natambua kuwa kanisa letu linaamini juu ya wokovu unaopatikana kwa neema tu, inayopatikana kwa imani tu, inayotokana na neno la Mungu tu. Sola gratia, sola fide, sola
Scriptura. Script.
scriptura. Hivyo neno la Mungu pekee ndilo mwongozo unaozaa imani inayotuongoza kwenye neema iletayo wokovu, na ndilo linalotupa msimamo wa mambo yote ya imani kwa Mungu na kanisa lake. Hivyo naapa kuwa nitahakikisha kuwa vyote vinatendeka kulingana na maandiko ya neno la Mungu. Mungu nisaidie. E. Kanisa la Calvary Prayer Church ni miongoni mwa makanisa ya Kipentekoste yaliyoasisiwa kutokana na uamsho uliotokea kule
Azusa Street.
Azusa Street mwanzoni mwa karne ya 20, likiwa na misingi 16 inayoitwa misingi ya imani ya Kipentekoste. Misingi hii inayotokana na neno la Mungu imeandikwa na mitume katika Agano Jipya na kufuatwa na kanisa la kwanza. Hiyo ndiyo mipaka ya imani yetu ambayo hatupunguzi wala kuongeza, bali kuifafanua na kuijenga kanisa juu ya misingi hiyo kama ilivyofafanuliwa katika katiba yetu, na hapa kuisimamia misingi hiyo daima. Mungu nisaidie.
Amen.
Amen.
Deus Ignas Lwakatare, nimepokea wito wa kuwa katibu wa jimbo Karagwe Kagera Magharibi wa kanisa la Calvary Prayer Church. Ninakiri kwa kiapo kutimiza wajibu wangu hivi: Moja, natambua wajibu wangu wa kwanza ni kulisha, kuchunga, kuongoza na kulinda kanisa la Mungu, na hapa kwamba nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Mbili, nakiri kuwa kanisa la Mungu ni takatifu, kwa hivyo nitajitahidi kujenga kila kitu kwa mtazamo huo wa utakatifu na kukemea dhambi na uovu wote katika kanisa bila mjadala, na hapa kwamba Mungu nisaidie. B, kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli, hivyo sitaruhusu hila, uongo na mafundisho potofu yanayopingana na ukweli wa neno la Mungu katika kanisa. Na manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa mshahara na walimu wa uongo hawatakuwa na nafasi katika kanisa. Na hapa kuwa nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. C, kanisa la Mungu ni moja na Yesu aliagiza tuwe na umoja. Hivyo nitajitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Sitaruhusu matengano wala magawanyiko wa mwili wa Kristo kwa sababu ya utofauti za kikabila, kikanda, kihistoria au nyingine yoyote. Mungu nisaidie. Natambua kuwa kanisa letu linaamini juu ya wokovu unaopatikana kwa neema tu, inayopatikana kwa imani tu, inayotokana na neno la Mungu. Hivyo neno la Mungu pekee ndilo mwongozo unaozaa imani inayotuongoza kwenye neema iletayo wokovu, na ndilo linalotupa msimamo wa mambo yote ya imani kwa Mungu na kanisa lake. Hivyo na hapa kuwa nitahakikisha kuwa vyote vinavyotendeka kulingana na maandiko ya neno la Mungu. Mungu nisaidie. Kanisa la Calvary Prayer Church ni miongoni mwa makanisa ya Kipentekoste yaliyoasisiwa kutokana na uamsho uliotokea kule Azusa Street mwanzoni mwa karne ya 20, likiwa na misingi 16 inayoitwa misingi ya imani ya Kipentekoste. Misingi hii inatokana na neno la Mungu, imeandikwa na mitume katika Agano Jipya na kufuatwa na kanisa la kwanza. Hivyo ndivyo mipaka ya imani yetu ambayo hatupunguzi wala kuongeza, bali kufafanua na kujenga kanisa juu ya misingi hiyo kama ilivyofafanuliwa katika katiba yetu. Na hapa kusimama misingi hiyo daima. Mungu nisaidie.
Karibu.
Mishi. Mimi mchungaji Oswald Enrico Festo nimepokea wito wa kuwa mweka hazina wa jimbo la Kagera Magharibi wa kanisa la Calvary Prayer Church. Ninakiri Kwa kiapo kutimiza wajibu wangu hivi. Namba 1. Natambua wajibu wangu wa kwanza ni kulisha, kuchunga, kuongoza na kulinda kanisa la Mungu. Na hapa kwamba nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Namba 2. Nakiri kuwa kanisa la Mungu ni takatifu. Kwa hiyo nitajitahidi kujenga kila kitu kwa mtazamo huo wa utakatifu na kukemea dhambi na uovu wowote katika kanisa bila mjadala. Na hapa kwamba Mungu nisaidie. B. Kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli. Hivyo sitaruhusu hila, uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa mshahara na walimu wa uongo hawatakuwa na nafasi katika kanisa. Na hapa kuwa nitafanya hivyo, Mungu nisaidie. C. Kanisa la Mungu ni moja na Yesu aliagiza tuwe na umoja. Hivyo nitajitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha tofauti za kikabila, kikanda, kihistoria au nyingine yoyote. Mungu nisaidie. D. Natambua kuwa kanisa letu linaamini juu ya wokovu unaopatikana kwa neema tu, inayopatikana kwa imani tu, inayotokana na neno la Mungu tu. Sola Gratia, Sola Fide, Sola Scriptura. Hivyo neno la Mungu pekee ndilo mwongozo unaozaa imani inayotuongoza kwenye neema iletayo wokovu na ndilo linalotupa msimamo wa mambo yote ya imani kwa Mungu na kanisa lake. Hivyo ninaapa kuwa nitahakikisha kuwa vyote nitatenda kulingana na maandiko ya neno la Mungu. Mungu nisaidie. E. Kanisa la Calvary Prayer Church ni miongoni mwa makanisa ya Kipentekoste yaliyoasisiwa kutokana na uamsho uliotokea kule Azusa Street mwanzoni mwa karne ya 20, ikiwa na msingi 16 inayoitwa misingi ya imani ya Kipentekoste. Misingi hii inatokana na neno la Mungu, imeandikwa na mitume katika Agano Jipya na kufuatwa na kanisa ambayo hatupunguzi wala kuongeza, bali tunafafanua na kujenga katiba yetu na kujenga kanisa juu ya misingi hiyo kama ilivyofafanuliwa katika katiba yetu. Na hapa kusimamia misingi hiyo daima. Mungu nisaidie.
Baada ya kipengele hicho cha kwanza, utaona hao wachungaji wana wake zao. Wake zao ni wenza wao ama wasaidizi wao katika huduma. Kwa hiyo nao ni sehemu ambayo ni watendakazi pia pamoja na waume zao. Na tuanze na mke wa askofu. Utasoma ile namba 2, ile sehemu ya pili.
Ili kuitangaza Injili baada ya kupewa karama na Roho Mtakatifu ya kulichunga kanisa, ninajitoa kikamilifu mbele za Mungu kufuata sawasawa kanuni ya msingi wa maadili ya kichungaji katika kanisa la Calvary Prayer Church iliyoainishwa katika mwongozo huu, ili kwamba huduma yangu ipate kibali kwa Mungu na kuwa faida kwa jamii ya Kristo na maisha yangu yawe ushuhuda kwa ulimwengu. Wajibu binafsi, naapa kuwa Nitaimarisha afya yangu ya kimwili na kuishi kwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kujenga mwenendo mzuri wa ulaji pamoja na matunzo mazuri ya mwili wangu. Nitaboresha maisha yangu ya ibada kwa kuwa na muda wa maombi, kusoma Biblia na kutafakari kila siku. Nitajibidiisha katika kukua kielimu kwa njia ya masomo binafsi, kusoma kozi mbalimbali na kuhudhuria semina mbalimbali ili kuongeza ufahamu wa maarifa yangu. Nitajituma katika kupangilia muda vizuri, nikiweka uwiano wa mambo yangu binafsi ya msingi na majukumu ya kanisa na majukumu ya kifamilia, na kwa kila wiki kujaribu kuangalia siku moja ya mapumziko kwa wiki na likizo ya mapumziko ya kila mwaka.
Nenda mpaka namba 7 katika peji ya 3.
Namba 5, nitakuwa mwaminifu na mwajibikaji katika masuala ya fedha, kopa na
Ikibidi
ikibidi basi kulipa madeni kwa wakati pasipo kutafuta visababu vya kutolipa. Nitakuwa mtoaji na mkarimu kwa kutoa kwa moyo kwa mahitaji stahiki na kuishi maisha ya mfano wa Kristo. Nitakuwa mkweli katika maneno yangu, kamwe sitaipenda kazi ya mtu mwingine wala kutia chumvi ukweli.
sitaiponda.
Amen. Nitakuwa mkweli katika maneno yangu, kamwe sitaiponda kazi ya mtu mwingine wala kutia chumvi ukweli. Sitatumia vibaya uzoefu wangu na sitajihusisha katika mazungumzo ya kumsengenya mtu yoyote. Nitajitahidi kufanana na Kristo katika nia na matendo yangu kwa kila mtu bila kujali rangi yake, kabila yake, jinsia yake, kipato chake, cheo chake, nafasi yake katika jamii, imani yake ya kidini au nafasi yake ya ushawishi ndani ya kanisa na katika jamii. Ewe Mungu nisaidie.
Amen.
Kwa familia. Na hapa kuwa nitatenda haki kwa kila mwanafamilia, nikitoa muda wangu, upendo wangu na kumuagiza mema kila mmoja, kumwazia mema kila mmoja.
Kumuwazia.
Nitasaidia familia yangu kwa uwezo niliyojaliwa na Mungu. Nitatambua jukumu la kipekee la mwenza wangu, nikitambua kwamba jukumu lake la msingi la kwanza ni upendo na ni
Rudia hiyo namba 2.
Mungu nisaidie.
Kwa kusanyiko. Na hapa kuwa nitatafuta kuwa mtumishi mtumwa kwa kanisa kwa kufuata mfano wa Kristo katika imani, upendo, hekima, ujasiri na uadilifu. Kwa uaminifu wote nitautoa muda wangu na nguvu zangu nikiwa mchungaji, mwalimu, mhubiri wa Injili na kuongoza, nikiongoza, msimamizi, mtawala kwa kuwa na mwenendo mzuri wa utendaji pamoja na mpangilio, ratiba stahiki.
Na kiongozi
Katika majukumu yangu ya uchaguzi
ya kichungaji
ya kiuchungaji nitatenda kwa haki na kuwa mvumilivu washirika wote.
ni na kuwa
Katika majukumu yangu ya kuhubiri nitatenga muda wa kutosha wa maombi pamoja na maandalizi ili mafundisho, mahubiri na uwasilishaji wangu uweze kuwa na msingi wa kibiblia sahihi, Wa kiteknolojia na uwasilishaji uwe wa kueleweka.
Uwasilishaji uwe wa kueleweka.
Kuwepo washirika mwingine karibu nasi. Sitotoa pesa kwa maombezi, sitatoza pesa kwa maombezi, sitauza neema ya Kristo, sitauza mafuta, maji, chumvi na vinginevyo kwa kufundishwa kuwa vina nguvu ya Mungu.
Sitatoza.
Nitatumia imani katika neno, maombi, maombezi na nguvu ya kiroho na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikiwa mhudumu wa kudumu, sitopokea kazi yoyote ya malipo pasipo kushirikisha wazo hilo kwa kanisa. Kama itabidi kuhama kwa sababu yoyote, nitaaga uongozi wa juu na kukabidhi mali zote za kanisa kwa hiari, na nitaliacha kanisa salama chini ya mchungaji mwingine atakayeletwa huku nikimjenga kwa uongozi wa kanisa wa washirika. Nitahusika na vitendo vyovyote vya
Sitahusika.
Sitahusika na vitendo vyovyote vya kuligawanya ama kuliuza kanisa. Fedha za michango isiyo sadaka wala zaka sitatumia kwa mahitaji yangu binafsi, bali nitahakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mungu.
E Mungu nisaidie.
Wajibu kwa watendakazi. Anza.
Nitahakikisha ninashirikiana na watumishi wote, hasa wale ambao ninatumika pamoja nao kanisa langu katika kazi ya Mungu, nikiheshimu huduma yao na kushirikiana pamoja nao. Namba 2, nitatafuta kuwatumia watendakazi wenzangu na familia zao. Namba 3, nitakataa kushindana na wachungaji wengine wa kiburi, wa karibu kwa nia ya kuwanyang'anya washirika au kupasua makanisa jirani ili washirika waje kwangu ili kupata heshima fulani au kupata mafanikio.
Wa karibu
Namba 4, nitaachana na kusema kwa mashindano juu ya mtu mwingine au kazi ya mtu mwingine yeyote, hasa anayeendeleza kazi.
yeyote
Namba 5, nitaboresha na kuendeleza huduma iliyoanzishwa na mtu mwingine kwa kukataa kwa namna yoyote ile kusema vibaya mambo ya mchungaji
aliyenitangulia.
aliyenitangulia kuchunga kanisa hili. Namba 6, nitarudi kwa kanisa langu la kwanza kwa ajili ya huduma za kitaaluma kama vile harusi na mazishi, lakini pale tu nitakapoalikwa na mchungaji mwenyeji. Namba 7, nitawahudumia kwa upole na heshima watumishi waliowahi kutumika katika kanisa langu la sasa. Namba 8, nitawafikiria na kuwaheshimu watumishi wote waliostaafu na kuwasaidia katika mahitaji mbalimbali. Nitamsaidia kumpenda mchungaji wangu baada ya mimi kustaafu. Namba 9, nitakuwa mpole na mwenye huruma wakati wa kutoa mapendekezo juu ya nafasi za watumishi wengine kwa kanisa au maombi ya nafasi zingine. Namba 10, nitakapotambua kupotoka kwa mtumishi mwingine kimaadili, nitawasiliana na viongozi husika wa juu wa kanisa hilo na kuwajulisha juu ya suala hilo na wala Sitaficha. Mungu nisaidie.
Wajibu kijamii, mama mchungaji.
Wajibu wa kijamii, naapa kwamba nitaliangalia jukumu langu la msingi kama mchungaji kwa kusanyiko na kamwe sitasahau au kupuuzia wajibu wangu wa kutoa huduma kwa kijamii. Nitakubali majukumu yoyote.
Nitakubali majukumu yenye mantiki.
Nitakubali majukumu yenye mantiki kwa ajili ya kuitumikia jamii, nikitambua kwamba mtumishi hana huduma kwa umma.
Za kinabii,
Kwa njia za kinabii
na kidiplomasia,
na kidiplomasia kutegemeana na aina ya changamoto. Tatu, njia za serikali yangu, isipokuwa pale serikali
inapoenda
inapoenda kinyume na sheria za Mungu, nitakuwa kinyume na uovu, bali bila kujali unatendwa na nani, kwa kutumia njia za
bila kidiplomasia
kidiplomasia au kinabii, kimaadili au vinginevyo. Ee Mungu nisaidie.
Wajibu kwa kanisa, mama mchungaji.
Kuwa Calvary Prayer Church ni familia moja, hakuna mwenye cheo bali tuna vyetu. Familia yoyote, hakuna mwenye chake bali tuna vyetu. Familia yoyote haikosi matatizo kwa wakati fulani, lakini yakitokea wanafamilia hukaa na kuyatatua. Kwa hiyo wakati wote nitakuwa na msimamo wa kutatua matatizo badala ya kufikiri kujitenga. Nitatembea katika upendo, nitakuza ushirikiano na kuhifadhi umoja katika kifungo cha amani.
Nitalitegemeza
Nitalitegemeza kanisa na kutii kanuni zetu na maelekezo yote ya kamati kuu. Nitafanya kazi katika kuliboresha kanisa la Calvary Prayer Church katika jitihada zake na kueneza na walioshiriki kuzipata na si vinginevyo. E Mungu nisaidie.
Amen. Huduma ya ushauri na saa, mchungaji.
Huduma ya ushauri na saa, naapa kuwa namba 1, nitakuwa na mchungaji mshauri ambaye nitaweza kumfuata kwa mambo yote yahusuyo ushauri. Namba 2, nitakuwa makini juu ya mahitaji yangu kuwalaghai na kuchukua hela. Namba 4, Nitafanyia ushauri kanisani au mahali pa wazi panapoonekana, ila ambapo siri za mteja hazitasikika.
Amen.
Namba 5, kamwe sitajihusisha kimapenzi na wateja wangu wa ushauri na wala sitaonesha hisia yoyote ya kimapenzi kwao.
Au malizia. Endelea, malizia.
Namba 6, sitaonyesha upendo wa nitaonyesha upendo wa kuwapokea wote wanaokuja kushauriwa bila kuangalia uwezo wao, imani, tabia au matendo. Namba 7, endapo sitaweza kumsaidia mtu anayehitaji ushauri, basi nitamtuma kwa mshauri mwingine awezaye kumpatia huduma sahihi. Namba 8, nitaimarisha uhusiano mzuri na washauri wengine na matabibu na kujadiliana jinsi ya kuboresha huduma ya ushauri nasaha. Namba 9, nitatunza siri za mambo yote tuliyoyajadili katika huduma ya ushauri mpaka pale taarifa hiyo inapokuwa ni ya hatari kwa mshauri. Ushauri binafsi, semina, mafunzo, ibada pamoja na washa. Namba 12, nitatafuta kuzisaidia sera na imani za kanisa la Calvary Prayer Church pasipo kuzilazimishia kwa wateja wangu. Mimi kama mchungaji msimikwa, katika kusimikwa kwangu nakubaliana na mwongozo wa maadili haya na yale yatakayopitishwa na halmashauri kuu ya kanisa la Calvary Prayer Church. Ee Mungu.
Amen. Hebu tumshangilie Bwana. Niweka mikono juu yenu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, kwa amri na kwa mamlaka ambayo Bwana umetupa, tunawaweka watumishi wako mbele zako kwa ajili ya kazi hii ambayo umewatenga kwayo waifanye, ya kuongoza jimbo la Kagera Magharibi. Mungu mtakatifu, katika yale yote ambayo ni neno lako wameyakiri mbele zako ya kwamba watakuwa watayatenda mbele zako katika huduma hii, Roho Mtakatifu wasaidie, watie nguvu, waongoze, watie nguvu, ongoza njia zao, waonyeshe njia watakayoiendea, ukiwashauri na jicho lako likiwatazama. Baba, asante, wainue katika huduma, watumie kuwa vyombo vyako vilivyo hodari na vilivyo vitakatifu, ili waihubiri injili yako kwa watu wako na kuleta watu wengi kutoka pande zote, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, waingie katika ufalme wako, e Mungu, wakujue wewe, e Bwana. Karagwe yote watu wako waokolewe, Karagwe na Kyerwa, sehemu zote watu waokolewe, watu wapone, waijue kweli, maana umesema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Baba, tunaweka mikono yetu juu yao, e Mungu wa mbinguni, walinde na kuwatunza na kuwabariki Baba, katika jina la Yesu. Tunaachia upako wako Roho Mtakatifu juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ubariki uzao wao, e Mungu mtakatifu. Ubariki huduma zao zote wanazozifanya, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme wote amen. Shangwe, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Naweza kusema sasa. Basi kama kuna mtu ana shada kuwapongeza, kuwavika shada au zawadi. Aha. Yeye ni askofu katika jimbo la Kagera Magharibi. Na makofi na vigelegele. Na huyu ni mke wake. Taja jina.
Asnati Ezekiel.
Ehe. Asnati Ezekiel. Yeye ni mama mchungaji wa mama askofu. Amen. Makofi na vigelegele. Amen. Karibu.
Amen.
Jina langu naitwa Evodius Deus Nasirwakatare,
Mchungaji.
mchungaji wa kanisa la Calvary Prayer Church Tanzania.
Amen.
Yeye ni katibu wa jimbo la Kagera Magharibi. Amen. Na anayefuata ni mke wake.
Naitwa Neema Evodius Ignas Rwakatare.
Yeye ni mama mchungaji au ni mama katibu wa jimbo la Kagera Magharibi. Amen.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Oswald Enrico Festo, ni mchungaji kutoka katika kanisa la Calvary Prayer Church Kibona.
Yeye ni mweka hazina au mhasibu wa kanisa wa kanda wa jimbo la Kagera Magharibi. Na anayefuata ni mke wake ambaye anaitwa
Naitwa Flavia Oswald.
Amen. Yeye ni mama mchungaji Oswald, mama mhasibu. Mama mhasibu. Amen. Basi tunaweza tukawapa mashada, vika maua, tukawapongeza, kuwapa zawadi kwa nafasi hizo, lakini tusiache kuwaombea. Amen. Tuwe pamoja nao.
Haleluya. DJ vipi? DJ vipi? Haleluya. Wanapendeza. Chapa makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele. Amen. DJ kamata kwanza. DJ kamata kwanza. Haleluya. Basi naomba tuende moja kwa moja tukalete na zawadi zetu. Hapo kwa Yesu. Kibona siwaoni wote nyuma ya zawadi. Kibona wote nyuma ya zawadi. Kibona siwaoni nyuma ya zawadi. Kibona siwaoni nyuma ya zawadi.
Wasimame wakalete zawadi kwa watumishi wa Mungu. Washirika wa Kalvari sehemu za Nyashozi wasimame. Lakini vile vile kuna pasta mwingine pale, pasta wa kanisa la Calvary Prayer Church, lakini vile vile kanisa la Were wasimame wakalete zawadi kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Simama, simama, tulete zawadi zetu kwa watumishi wa Mungu. Jamani, ni furaha, ni si furaha? Piga makofi sasa, mshangilie kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya historia. Ukiona nimesimama kwa kuangalia hili tukio la usimikwaji wa watumishi wa Bwana. Amen. Wakati huo Mkwenda wasimame kwa zawadi, Mkwenda wasimame kuleta zawadi kwa askofu. Haleluya. DJ, kamata kwanza DJ. Wakati huo watumishi wa Mungu mkiwasindikiza kwa makofi na furaha na vigelegele. Wakati huo makanisa yote mengine ambayo yameandaa zawadi kwa askofu, naweza mkasimama mkalete zawadi kwa askofu. Haleluya. Wanapendeza. Yesu anaweza. Ni furaha ndani ya Yesu. Ni furaha ndani ya Yesu. Watu wote ambao makanisa yote ya jimbo, leteni zawadi kwa askofu. Makanisa yote ya jimbo, leteni zawadi kwa askofu. Makanisa yote ya jimbo. Lakini kuna makanisa jirani, madhehebu mengine tofauti na Calvary Prayer Church. Naomba mlete zawadi zenu kwa watumishi wa Mungu, kwa wagore. Amina. Wapo wachungaji kutoka makanisa mbalimbali, naomba tusimame tulete zawadi zetu kwa watumishi wa Bwana, wapakwa mafuta wa Mungu. Siku ya leo ni siku ya historia. Siku ya leo ni siku ya historia. MC namba moja. MC namba moja. MC namba moja, sikusikii. Yes. Leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Nauona uwanja leo unawaka moto. Moto Yesu unawaka. Tumshangilie sana Bwana.
Ndio.
Leo ni furaha. Twende sasa. Jamani, tuwasalimie wageni wetu.
Amen. Basi Pastor Askofu Ezekiel Evaristo Bishinda, kuna zawadi kwa mtumishi mmoja anaitwa Deus Bustani, kwamba utakuja muone zawadi hiyo imeandaliwa rasmi, kwa hiyo atakwenda achukue zawadi yake. Amen. Wakati huo kanisa la PSAG likasimame likaleta zawadi kwa watumishi wa Mungu. Kanisa la PSAG, PSAG, kanisa la PSCAG uambatane na mtumishi wa kanisa hilo kwa kuleta zawadi. Kanisa la PSAG. Amen. DJ kamata kwanza, DJ kamata kwanza. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa mnawaona watumishi wa Mungu wamejipanga hapa mbele, amjui tafasiri ya majina yao. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu Oswald, lakini anayefuata hapa anaitwa Pastor Rwakatare. Rwakatare ni Kiruga. Hapa kuna watu hawajui Kihaya. Rwakatare kwa Kiswahili ni Rwakasimba wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Huku tukisindikizwa na wimbo wenye upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa.
Haleluya wapendwa. Mimi kwa majina naitwa Anatori Alexander, jina maarufu Kierenja. Kwa wale wa wa Bukoba wanajua jina maana ya Kierenja. Mimi ni mzee wa kanisa wa Mabira. Mimi namtumikia Mungu japo nimeokoka nikiwa mzee. Wanasema wokovu yani ule mzuri ni ule wa mwisho mwishoni, si ndio? Ule wa kumalizia. Wengine wanaanza lakini mwisho wanaisha pabaya. Amen. Kwa hiyo mimi nimesimama mbele ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kutoa maneno mawili au matatu. Neno la kwanza ni shukurani kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewabariki kuwapa yani zile daraja ambazo za kutuongoza. Amena. Mungu awabariki sana. Na jambo jingine, kanisa la Mabira limetoa zawadi kwa askofu. Sijajua ni kiasi gani, lakini ipo kwenye bahasha, ninakabidhi kwa mtumishi. Mungu ambariki sana. Na jambo la tatu ni zawadi yangu binafsi ya familia. Mimi baba askofu mteule wa jimbo la Magharibi natoa zawadi ya mbuzi. Mungu akubariki sana. Nakabidhi meki na Mungu awabariki.
Amen. Basi mchapie Bwana makofi na vigelegele. DJ, wakati tunapoendelea, watumishi wa Mungu, endelea DJ, wakati watumishi wa Mungu wanaleta zawadi, tunaendelea tukisindikizwa na wimbo. Naomba usikae kwenye kiti chako. Ni mwendo wa kucheza na kufurahi mbele za Bwana. Ni mwendo wa kufurahi na kucheza mbele za Bwana. Wakati watumishi wa Mungu wanaendelea kuleta zawadi, kama ulikuwa umebaki huko unaweza ukaleta zawadi yako. Bwana mambo yanapamba moto kweli kweli.
Asante sana. Asante MC. Yataonja. Anayesema nitaonja punge mkono. Anataka kuonja. Aha, hongera sana. Nyote nimewaona, hakuna atakayekimbia.
Ndio.
Basi wakati huu sasa wa ukataji wa keki, atakaye tukatia keki yetu ni baba yetu Askofu Mkuu.
Wanampa baraka.
Asante sana wazazi wetu. Naomba makofi kwa watoto hao.
Wapigie makofi watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Wamependeza sana.
Yes.
Wamependeza sana.
Asante sana wazazi wetu. Okay. Amen. Asante sana. Ndio. Karibu sana MC namba 2.
Ameshawahi kula keki? Ambao hawajawahi kula wanyoshe mikono nao. Leo ni siku ya kula keki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi tutaenda na utaratibu ufuatao. Tutaenda na utaratibu ufuatao. Sawa sawa. Jameni, makofi na vigelegele. Wakati baba askofu anasogea kuikata keki, naomba DJ tusimame, DJ simama. Simama, simama DJ. Sasa kabla ya keki haijafunguliwa, nataka kwa heshima ya baba askofu, nataka kuuliza swali kidogo. Amina. Nataka nimuulize baba askofu, unataka kukata keki hii, ni keki ya viwango na yenye thamani. Sasa nataka niulize kwamba wewe una nini? Wewe unayeenda kukata keki una nini kwanza, ili nijue. Amina. Amen. Na ninavyoelewa kabisa kwamba yeye ya kuizamini keki. Haleluya.
DJ, wewe enda na mimi tu, afu niandalie zile kalikali nzuri nzuri. Keki yetu kwa kanuni lazima kwanza tufuate misingi na kanuni. Kwa muda huu na masaa haya ninaomba sasa, kwa sababu nimeidhamini, ila Keki hii iweze kudhaminiwa ni lazima kwanza ifunguliwe, tujue kilichomo ndani, na ikishafunguliwa kuna mtu atatoa njia, mlango ataufungua, na yule mtu ataingia ndani ya keki kwa ajili ya kuidhamini. Sasa uweze kudhamini kitu ambacho hujakiona. Ninaomba sasa
Eti sisikii sauti, mambo ni moto.
Keki isifunguliwe.
I say.
Tika wewe mtu kama tukomorole. Jamani, mundebile ngoja naterua meza isifunguliwe. Kwa hiyo baba akae hapa amesimama. Baba amekaa hapa amesimama. Baba amekaa hapa amesimama. Kama shwari la meza. Mzee wangu jamani anataka akate keki hii ili aweze kukaa. Wanasema ni kwa 5,000 isifunguliwe. Ameanza 10 akaongezea 5,000 isifunguliwe. Mimi naomba huko na mimi mnitie jeki huko. Jamani jamani jamani. Aha. Weka kamziki hapo. Weka kamziki. Haya, njoo. Afungue kwa shilingi ngapi? Afungue kwa shilingi ngapi? Hello. Inywe. Mwaba mute.
Kanyongera ulukumia komoroke.
Mama nyasi. Mzee wetu tiya kuikara yemerera ati. Tiko. Agamba ye mzee wetu abase kukomorole keki ni nyosha mikono. Wanaosema mzee afungue keki. Sasa wanaosema afungue, wanaosema afungue hamuonekani. Wanaosema mzee afungue keki. Wanaosema afungue keki. Haya, bila kuchosha. Sasa kwanza tuifungue keki. Kwa heshima na taazima naomba baba aje mtu mmoja. Naomba mama mchungaji. Mama mchungaji, njoo pite tu.
Amen. Wakati wanaenda kufungua keki, nitahesabu mpaka 3 ndipo watakapofungua nini? Watakapofungua keki. Na ile mara ya tatu, mara ya mwisho mtashangilia kwa makofi mengi sana. Sawa sawa. Wakati DJ unatupa kamziki kwa taratibu chini sana. Sawa? DJ twende. Kamziki ka chini sana. Amen. Wakati wanajiandaa kufungua keki. Haleluya. Huku wakiwa wanajitingisha taratibu kwa kucheza kamziki ka taratibu.
Basi tunaomba mama mchungaji aweze kuwa tuangalie kilichomo ndani.
Fungua fundo la kwanza alafu uache hapo. Haya, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo kabla keki haijaonekana. Wakati mfungua keki anajiandaa kufungua keki, na hesabu mara ya pili ya upako. 2 3, twende
Amen.
Amen.
Mzee wetu ameshachoka, lakini MC ameshachoka.
Amen.
Sasa tunaomba kwa muda huu ni muda wa kukata keki. Ni muda wa kufanyaje? Wa kukata keki.
Wakukata keki.
MC naomba nikurudishie kwanza maiki. Akishakata keki tu nitarudi kwa sababu mimi bado nataka si nimezamini hii keki.
Amen.
Kwa hiyo naomba sasa niweze kumrudishia MC namba 1, alafu muendelee ili aweze kukata keki baba.
Namba 1. Amen. Sasa kisu hizo usubiri kumpa. Kisu hizo ni funguo. Naomba ushike baba. Samahani kwa usumbufu, naomba ushike kisu kwanza. Shika kisu. Haya, twende. Chua. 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 Twende baba, karibu ukakate keki. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki.
Wimbo ka kuwarudisha watumishi wa Mungu wamechoka. Wamechoka mbali Dar es Salaam mpaka huku. Wamechoka, wamesimama hapa wamechoka. Sasa tunaenda kuwasindikiza kwa makofi, lakini tutawasindikiza mpaka katika viti vyao. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Haya, weka wimbo tuambatane, watumishi wa Mungu tuwapeleke mpaka katika sehemu zao za kukaa.